Msingi Igunga, wilaya ya Igunga, mkoani Tabora. Mimi ni mwakilishi wa wanafunzi wa klabu za usalama wetu kwanza zinazosimamiwa na polisi Igunga. Ilikuwa Jumatano jioni ambapo niliona taarifa ya habari kwamba Afande Abwao amefariki dunia, na nilijisikia vibaya kwa sababu ni mtu niliyemfahamu. Nilikutana naye mara ya kwanza katika tamasha la Jipambanie ambalo lilimfunza mtoto juu ya kujikinga na ukatili na mazingira hatarishi ambapo anaweza akafanyiwa ukatili. Afande Abwao alinipatia zawadi na kunialika katika sherehe ya Police Day Tabora. Nilienda nikapewa nafasi ya kuongea na wazazi na kuwaasa wazazi kupinga ukatili na kuwalinda watoto wao. Afande Abwao akanipatia zawadi ya cheti niaba ya mkuu wa polisi Tanzania Afande Wambura, na alinialika ofisini kwake. Hakuishia hapo, alinitia moyo na kunisihi niendelee ninachokifanya, maana ni kizuri kuwafundisha wenzangu juu ya kujikinga na ukatili ili waweze kufikia malengo yao na ndoto zao katika maisha. Afande Abwao nilijuana naye katika muda mfupi, lakini nilijua tabia zake zilikuwa njema, mtu mwema, muungwana, hakukivaa cheo chake. Alikuwa mwema, aliongea na kila tabaka, aliyajua makundi yote, aliwajua watoto, wazee. Alikuwa mwema, nilimfahamu kwa mazuri yake na nilijisikia vibaya sana, mpaka sasa naumia. Moyo wangu umepondeka kumpoteza zawadi ya mkoa wetu wa Tabora. Alikuwa ni mwema, alipenda sana watoto, ndio maana nipo hapa kwa sababu yake. Aliniinua Afande Abwao, sauti yangu ilisikika. Niliwafunza watoto wenzangu kupitia msaada wa Afande Hida na Afande Sumuni na yeye Afande Abwao. Mpaka sasa nawafundisha wenzangu maadili mema. Namshukuru sana Afande Abwao kwa wema wake. Ndugu na jamaa wote tulimpenda sana kwa sababu ya tabia yake njema. Wito wangu kwenu, tuendeleze alichokuwa anakifanya. Alipenda watoto na kuhakikisha usalama wetu. Tufanye kama yeye ili kupata taifa bora hapo baadaye. Tuwalinde watoto na mazingira hatarishi ili iwe mbinu ya kumwenzi Afande Abwao. Hata huko alipo anatuombea kwa Mungu. Asanteni.